Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa ahbabihi wa sallama tasliman kathira. Waamu haswa wanaoswali swala ya baada ya nusu ya usiku Riadha na baadhi ya misikiti mingine hulaliwa, watu hulala mpaka saa 6 ya usiku, yani muntasafi llail. Usiku ukisikilia nusu, bidhat msikiti wa Riadha huadhiniwa salatul isha, swala ya isha. Tukimaliza kuswali salatul isha, hapo huendelea arratibu shahir, Ratibu al-Haddad, uradi wa Alhabib Abdullah bin Alawi al-Haddad, ambao watatudokeze kwa uchache, wengi hawayafahamu. Tukinena uradi wa Maulana al-Haddadi huona labda ni uradi ulotungwa na Alhabib Abdullah bin Alawi al-Haddad. Naam, umetungwa, lakini utungwa wa wenyewe ni zile zile aya za Qur'ani na hadithi za Mtumi zilopokewa kuwetwa usiku na asubuhi. Yani ule uradi wote una asili ni Qur'ani tukufu na hadithi za Mtumi. Alhabib Abdullah bin Alawi al-Haddad amezikusanya taalif, amezitunga mpaka zimetangaa kama kitabu chake. Na hii si ajabu, siku zote sisi tunasoma Sahihu al-Bukhari, hadithi za Imamu al-Bukhari si zake Imamu al-Bukhari, Imamu al-Bukhari amezikusanya. Al-Arbauna an-Nawawiya, hadithi 40 za Imamu an-Nawawi si za Imamu an-Nawawi, lakini amezikusanya mpaka zile hadithi zimepata ina la kwamba ni za kitabu chake. Basi na hunu uradi wa Maulana al-Haddad, yeye alizikusanya zilopokewa kwa Mtumi katika hizi ahadithi. Husoma Ratibu al-Haddad, baada yake huwa kuna anashid, nyimbo, kasida, madihi za kuipokea Ramadhani, na huwa zimegawanywa zigawanyo zitatu. Kumi la mwanzo huwa ni kasida za kuipongeza Ramadhani, tarhib, kuipokea. Ikiingia mwezi 11 mpaka 20 huwa ni kasida za katikati, kana kwamba twenda kuaga. Baada ya 21 huwa ni zile zile kasida za Ramadhani, lakini ni muwadda muwadda, za kuaga za kuaga. Hizi zitawapa watu wafahamu kwamba kwa likifanyika kitu kama hiki, kwa likiswaliwa isha saa 6 ya usiku, kukasomwa Ratibu Shahir ya Alhabib Abdullah bin Ali al-Haddad, zikafuatia kasaid za kuipokea Ramadhani. Baada yake ikigonga saa 7 hukimiwa kukaswaliwa Isha. Baada ya Isha huswaliwa salatu tarawih. Mpaka sasa tarawehe ambayo kwamba tuloiwahi sisi, na sisi ni vijana mpaka tumekuwa watu wazima, mpaka na sisi twaswalisha, ni hii tarawehe ya kuanda alhakumu mpaka kumaliza kul a'udhu birabbin nas, ya hizi sura fupi. Naam, hakuna nasi maalum, yani hakuna hadithi maalum kwamba ikiswaliwa salatu tarawih kusomwe kitu gani kile cha Qur'ani. Kwa ajili hiyo wasalio Qur'ani, wasalio salati tarawih wakaweka Qur'ani kwa khitma, ni Qur'ani yasomwa na ni sawa. Wakaweka juzu juzu, kila siku juzu moya, mwezi ukimalizika wakhatimisha. Ni ada na ni dasturi na ni kaida wameiweka, ni uzushi, hatuneni ni uzushi muovu, lakini hakukuya hadithi kwamba tusome juzu kila siku au tusome Kisomo gani cha Qur'ani baada surati al-Fatiha? Kwa ajili hiyo tulikuwa tukisoma kuanzia Alhakum na qul huwallahu, wal asri na qul huwallahu, kama sura tuziuazo mpaka sasa katika baadhi ya misikiti. Kukawa kusaliwa na kwa juzu. Haya yameanza karibuni kwa huku kwetu, nde Arabuni yako zamani ya kusoma juzu, na yaulole tumekwenda kuyaona ndani ya Maka, watu wakiswali tarawih husoma surat al-Fatiha na mata yasara min al-Qur'ani, hawasomi juzu mzima, zipande zipande tu za aya aya, popote yoyote ipatikane surat al-Fatiha na kifungu cha Qur'ani, na zote hizi ni sawa. Lakini amu riadha, au tuweza kunena amu yote, na pengine mpaka sasa, ila baadhi ikiwa sasa tumekuya katika kusoma juzu, na mpaka huku kwetu Malindi na kwingineko Mombasa, Nairobi na hapa na hapa, kusomwa surat al-Fatiha, kisa ikisomwa juzu nzima. Na hii hutegemea wale wenye misikiti, sababu ni urefu. Wakikubaliana wenyewe basi itasomwa, wala hakuna utesi wala ugomvi wala kuwa ni uzushi. Hata ikiwa ni uzushi, hakikuwekwa kitu hiki kwa hadithi maalum, kitakuwa ni uzushi mwema, ni dasturi njema, yapendeza isome Qur'ani nzima kila siku juzu, la bas, hapana uovu wowote. Lakini amu tulikiswali kwa alhakumu na qul huwallahu. Ikimalizika tarawehe amu huwa saa zimeendelea, huwa kwa madihi. Madihi ni zile abiati zilizotungwa na alalim alalama mcha Mungu Alwaraq, zijulikanazo kwa witiria, zasomwa kila siku harfu moya moya, kisa husomwa na tabaraka, lakini haifasiriwi, husomwa tu kule riadha. Tumenena tafsiri hupatikana katika misikiti mingineyo kama msikiti wa Raudha, Anisa, Utukuni na misikiti mingine ya Langoni huwa zikipatikana. Lakini riadha ni madihi na yako mpaka yeo, na yasomwa na yaendelea kila siku harfu moya mpaka kumaliza harfu 30. Siku ya Alhamisi zile zipokeo huwa zikitumiwa na matwari pia kila siku ya Alhamisi, takriban kuanzia saa 7 mpaka honoradi na madihi na witria na tarawehe zikimalizika huwa karibu na saa 9 au 9:30. Hapo ndio hendewa kuliwa daku. Daku huwa likiliwa karibu na saa 10 na huwa alfajiri bado haiyaingia. Na hii ndio asili ya sunna. Yani Mtume alituambia sisi tuko katika kheri maisha yetu, muda tutafanya upesi upesi kufuturu, kufungua mwadhini, na tutaakhirisha kula daku. Daku kila tuliakhirisha ni bora, na haimaanishi kuliakhirisha manake ukapie ule mpaka uzimbizwe au utakane, la, hata ukanwa mai utapata ile suna ya daku. Isipokuwa sisi Waswahili tulilipa ina la daku, na nadhani kuna wengi hawaisi maana ya hili daku. Nini maana ya daku? Sisi tunaona daku ni kile chakula takriban cha mwisho kile ambacho kwamba twala kungoja kufunga. Sio. Sisi kwetu kuna bembe, kuna na daku. Bembe tukia katika hizi hizi saa za baada ya kufuturu, mara nyingi vijana huwa pengine hawakwenda msikitini kwenye tarawehe, huwa wakizunguka majumbani na wamemtukua mtu wamemvisha kama guo la kufinikwa finikwa, na huku wakiimba, yani juni juni lataka bembe, juni juni lataka bembe, juni juni lataka bembe. Yani mtu visho gubi gubi la nguo na akawa hupigwa kusi na kuandamwa na zidebe, hupita kila nyumba. Basi kila tukiimba juni juni lataka bembe, wale wenye majumba kile kilichobakia katika futari huwa wakipoa wale vijana, wakila wakila wakila. Na wengine huweka bembe majumbani mwao.
Za kula hafifu zipesi, masharbeti, mapodini au kaimati au mkate wa mayai au podini, wakawa wenyewe hula. Na vijana ilikuwa ada yao ni hiyo, lakini imekatika sasa, hakuna tena yani ada hiyo. Na nataka tufahamu ni nini maana ya bembe kilugha na ni nini maana ya daku kilugha. Bembe ni ufupisho wa bembelezo, yani huwa tukibembeleza ndaa. Bembe ni kubembeleza ile ndaa. Daku ni kana kwamba tutahadharisha sasa kulani, kuna pandikizi la daa yao ndaa, manake ile ndaa hawaiti ndaa kwa kwamba ni kubwa mno, hamkuliwa daa. Kuna daa kuu, yani njaa kubwa yaja hiyo emeza, ndio ukasikia daa kuu. Daa kuu kiamu Kiswahili ni ibara, ni tamshi la kumaanisha maana ya ndaa kuu. Kitu kikiwa ni kikubwa hutiwa harufu nyingine. Meli ikiwa ni kubwa utanena jeli, nyumba ikiwa ni kubwa utanena jumba, na ndaa ikiwa ni kubwa utanena daa, wa hakadha. Daa kuu maana yake jitayarishe ule sana, upambane na ndaa kuu ambayo kwamba ukisakula hakuna kula tena mpaka baada ya magharibi. Daa kuu. Na ile bembe ni kubembeleza. Vijana huwa wakizunguka wakiimba, na wanawake wamezi kuzoea huwa wakiwabakishia ile, ikiwa ni mihogo, ni mapapai, ni makaki, ni tambi, ni wakipoa vijana. Na kama sura tulieleza, na nyumbani huwa iko ada ya bembe, wenyewe wakirudi misikitini saa 4 au saa 5 huwa kuna kitu hafifu hula, kisa saa za akhiri ndio wakawa hula daku. Na katika upande wa kielimu yataka tufahamu kwamba daku haliliwi ila baada ya nusu ya usiku. Ukila saa 3 huwa si bembe, huwa si daku. Ukila saa 4 huwa si daku. Ukila saa 5 huwa si daku. Ukila saa 6 mpaka lipinduke, 6 na dakika 5, 6, yani nusu ya usiku ingie, ukila ndio utakuwa umepata sunna ya daku. Sasa mimi nikila daku baada ya nusu ya usiku nitapata shida katika tumbo. Si sharti ule, weka pokuwa ni mai, chai, maziwa, kitu kichache waweza ukala baada muntasafi leili, baada ya kupita usiku nusu yake, ndio utakuwa umepata sunna ya bembe ya daku. Na kila ukichelewa ni sunna zaidi. Hata Mtume alikiambia maswahaba, huyu Bilali akiadhini msiwate kula kulani, kana kwamba awaambia saa ya kula kali bado, mpaka adhini Ibn Ummi Maktum. Na ilikuwa hakuna tofauti baina ya Bilali, Sayyidina Bilali na Sayyidina Ummi Maktum, ila ni kiasi cha Bilali kushuka na ule kupanda. Kila ukichelewa kula daku ni bora. Hii ni ada yaendelea mpaka kumaliza swala tarawehe na kula daku. Tukimaliza kula daku huwa kumebakia dakika chache, hurudiwa msikitini kule Riadha, nazungumzia Riadha, wallahu alam ikiwa kuna na baadhi ya misikiti mingine, lakini sana ilizoewa ni Riadha. Baada ya daku hapo saa 9, 9:30 hurudiwa Riadha, kukasomwa juzu, husomwa juzu ambayo kuhatimishwa kwake ni katika ile khitami. Tukisikia kuna khitami, khitami huwa ni kuhitimisha hii juzu yenye kuswaliwa, yenye kusomewa baada ya kula daku. Husomewa juzu mpaka kukadhini alfajiri, hakulaliwi. Husomwa juzu, ikimalizika juzu tayari saa ya adhani huwa imekuwa karibu, huadhiniwa, kukasaliwa salatul subhi, sala ya alfajiri. Baada yake hapo watu hutoka wakaenda zao kulala majumbani. Lakini mara nyingi wakia kuswali tarawehe wakasoma na madihi, wakaenda majumbani kula daku, hurudi wakaya msikitini kukasomwa juzu mpaka kuingia alfajiri na kuswaliwa alfajiri. Baada ya alfajiri watu wote haenda kupumzika.